Promover TV, a home of testimonies.
Jinsi Mungu alivyokutana na mimi barabarani na kuweza kuniingiza, kunilazimisha kuingia kwenye ukumbi, na baada ya kuingia kwenye ukumbi nilivyowekewa mikono na wale Wayahudi na kujazwa Roho Mtakatifu hapo hapo. Na kutoka pale nikanena kwa lugha masaa 48, na nilivyotoka pale nikaanza kufundishwa Biblia kila siku saa 9 hadi saa 10, mtu anakuja ananiamsha, tunakaa hivi, ananifundisha. Na baada ya hapo akanipeleka kwenye mapango ya Mabatini, na baada ya kuingizwa kwenye yale mapango nikaweza kuonyeshwa watu jinsi wanavyoweza wanaokwenda mbinguni, jinsi wanavyoweza kuwekewa alama, alafu na wale wanaokwenda jehanamu hawana zile alama. Na nikaonyeshwa idadi za watu ambao walioonekana kwa wakati ule hapa Mwanza, wale hasa wachungaji.
Ambao wataenda.
Sasa wanakuwa na zile alama zile. Naambia wale wote ambao hawana hizo alama hawaendi mbinguni. Jinsi nilivyokuwa naonyeshwa mapepo, kwa sababu mapepo mimi nilikuwa naonyeshwa live kabisa, jinsi yalivyo mengi kuliko sisi watu. Pale nilipoweza kuanza kufundishwa tabia za kishetani za wizi pale Dar es Salaam, alafu nikavamiwa na pepo la utambuzi. Hilo pepo la utambuzi sasa likanipatia nafasi ya kuweza kusoma akili za mtu na kujua huyo mtu mfukoni ana shilingi ngapi.
Leo katika kipindi cha Ushuhuda tuko na mtumishi mmoja wa Mungu. Kwa sasa ni mchungaji, mwinjilisti pia, lakini kabla ya hapo atatushuhudia vile ambavyo alikuwa mmoja kati ya wale watu ambao wamekuwa wakiwatesa sana wenzao katika masuala ya wizi. Bila shaka pengine wewe ni mmojawapo, ni mhanga wa matukio ya kuibiwa. Unaibiwa bila kujua umeibiwa vipi. Pengine ni pesa yako mfukoni, pengine ni nyumbani, vibaka wameingia vipi haufahamu. Unakutana na mtu ambaye anakueleza vitu, anafahamu kila kitu kuhusu wewe. Wewe ni nani, umetoka wapi, unaenda wapi, una shilingi ngapi mfukoni na vitu kama hivyo. Bila shaka kuna watu wameibiwa katika mtindo huo, na wengine pia wamewahi kukutana matukio kama hayo, pengine wakasalimika. Sasa leo tuko na mmoja kati ya hawa ambao alikuwa akifanya kazi kama hizo, na kuna matukio mengine mengi ambayo ameyafanya, lakini kwa neema ya Mungu ameokoka sasa na ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji na anao ushuhuda wa kutueleza kuhusu hayo mapito yake. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na nyuma ya kamera hapo picha na sauti yuko David Robert. Twende wote mpaka pale mwisho wa kipindi hiki, naamini utajifunza mengi sana. Karibu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051118819 273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu.
Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu ambaye nimekudokeza ndio huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mtumishi.
Habari za uzima?
Tunashukuru Mungu.
Nina furaha sana kuwa nawe leo kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Amina.
Karibu tukutambue kwanza kwa majina yako.
Kwa majina yangu mimi najulikana kama Steven Rotari, ni Mngoni aliyeokoka.
Sawa sawa. Kwa leo tuko na Mngoni aliyeokoka anaitwa Steven. Tumerekodi kipindi hiki ikiwa ni mwanzo wa mwezi wa tatu mwaka 2024 ndipo ambapo tumepata nafasi ya kurekodi kipindi hiki tukiwa jijini Mwanza nchini Tanzania kwenye garden nzuri kabisa hii, miti miti mizuri hapa ni katika ofisi za Promover TV. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tuko tayari kusikia kuhusu ushuhuda wako.
Naam.
Mimi director na watu wengine tumeshatueleza kwa ufupi ushuhuda. Sasa ni zamu ya msikilizaji na mtazamaji hapa pia wao wasikie kwa undani zaidi.
Naam.
Karibu sana.
Asante. Kama nilivyoweza kuambia, majina yangu mimi naitwa Steven Rotari. Mimi ni Mngoni niliyeokoka. Nimezaliwa miaka ya 1972 mkoani Ruvuma, wilayani Songea. Huko ndiko mimi nilikozaliwa, lakini wazazi wangu asili yao wote wametokea Morogoro. Baba ametokea wilaya ya Ulanga na mamangu anatokea Mang'ura, kwa wale ambao wenyeji wa Morogoro. Ila kwa baadaye waliweza kuwafuata ndugu zao kule Songea, wakaishi huko na sisi tukazaliwa huko, lakini ujombani Morogoro. Ila mimi nilizaliwa katika chimbuko la madhehebu ya Kikatoliki. Mtu anaweza akazaliwa kwenye madhehebu ya Kiislamu, automatic anakuwa Muislamu. Ukizaliwa kwa Wasabato, automatic unakuwa Msabato. Na ukizaliwa kwa labda Wakatoliki au kwa dhehebu lolote, automatic unakuwa dhehebu hilo. Sasa mimi nilizaliwa katika dhehebu la Katoliki, wazazi wangu wote walikuwa ni Wakatoliki, na mimi automatic nikajikuta ni Mkatoliki. Niliweza kufanya mafundisho yote ya komunio pamoja na kipaimara, na pia nikasoma shule ya msingi huko Songea na sekondari, na baadaye niliweza kutokea kupenda sana elimu, ila babangu aliweza kutamani sana mimi niweze kuwa pamoja naye na kurithishwa ile mikoba ya kimila. Ninapoongea kimila, ile inamaanisha mikoba ya mizimu, kwa sababu babangu yeye ndiyo alikuwa kama kiongozi au ndiyo baba mkubwa kuliko wale wadogo zake. Sasa akanitamkia siku moja, akaniambia, mwanangu, mimi nakupenda sana na wewe ndiye pekee ambaye natamani mimi hata nikifariki uweze kurithi mikoba ya familia. Lakini mdogo wako ambaye mdogo wangu mimi ataweza kusoma hadi viwango vyote anavyotaka, ila mimi sitaweza kuendelea kwa sababu baba alinitamani sana niweze kuwa pamoja naye na nirithi mikoba ya kijamii. Swala hilo lilinifadhaisha kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na akili nyingi darasani, na pia ni mtu niliyokuwa natamani sana niweze kuendelea, nisome, nifikie viwango vya juu, na pia niweze kuishi maisha mengine kama wengine wanavyoishi mijini. Lakini babangu alivyonifadhaisha, nikajikuta nimeghafilika. Nilivyoghafilika pale kijijini kwetu, niliweza kufanya mambo kadha wa kadha ya kuweza kumfanya baba afadhaike. Na baadaye mimi niliondoka pale kijijini saa 9 usiku kukimbilia mjini. Sasa nilivyokimbilia mjini na baadaye nikapata ratiba ya kuja Dar es Salaam. Na nilivyokuja Dar es Salaam, nimekaa na ndugu zangu pale Keko Magurumbasi. Wakati naendelea niko pale nyumbani na ndugu zangu, nikapata marafiki Dar es Salaam. Sasa wale marafiki hawakuwa marafiki wazuri. Wakati nimeweza kuungana na wale marafiki, Walikuwa na tabia za upanyarodi au wizi unaoweza kusikia watu pale Dar es Salaam walioweza kupigwa roba za mbao au wale walioweza kupigwa na vyuma vizito na kuweza kuporwa mali zao mbalimbali. Sasa wale ile timu niliweza kuungana nayo. Sasa nilivyoungana na ile timu, wakaanza kunipatia coaching mbalimbali za namna gani wanafanya, na mimi wakati huo nilikuwa natamani niweze kuwa tajiri. Sasa zile coaching nikajikuta siku za siku mimi nimevamiwa na pepo fulani, ambalo lile pepo sikuelewa limenivaaje, kwa sababu sikuwa na elimu ya mapepo, nikawa nimeweza kuvamiwa lile pepo. Sasa nilivyovamiwa lile pepo, nikajikuta sasa kadri ninavyoweza kuendelea kuwa na ile timu, ninakuwa na uwezo wa kuweza kujua mtu akiwa na pesa mfukoni, na ninaweza nikaletewa kabisa ile taarifa ya ile pesa shilingi ngapi na iko kwenye mfuko upande gani. Sasa ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu niko na wakufunzi, ile taarifa nikiweza kuwahusisha wakufunzi mara moja zoezi linatekelezeka na huyo mtu anaweza kuporwa kwa namna yoyote. Sasa nikiwa nimeishi maisha hayo, lakini pale nyumbani walikuwa hawana taarifa yoyote mimi ni nani na ninafanya nini mtaani. Siku moja nikajikuta nimeamka ghafla, lile pepo linanisukuma nisiweze kuendelea kuwepo Dar es Salaam, nisije nikaweza kugundulika mambo yangu, alafu nikaweza kusababisha huzuni kwa jamaa zangu pale nyumbani. Nikawaambia nahitaji kuondoka haraka sana, leo leo nataka niende Mwanza. Sasa baadaye wakanisihi labda uende siku fulani, lakini nikasema hapana, kwa sababu akili yangu inanituma hivyo, lazima niweze kuondoka. Lakini ile pressure nilikuwa nikisukumwa na ile nguvu ya ile pepo. Sasa baadaye wakanipatia ramani, nikifika Mwanza nitampataje kakangu. Mara moja mimi nikaweza kwenda stesheni, nikaondoka kusafiri kuja Mwanza. Nilipofika Mwanza, kwa bahati nzuri nikaweza kumpata ndugu yangu. Nilivyompata ndugu yangu nimeweza kuishi naye hapa mjini Mwanza, na baadaye nikaweza kupata marafiki kama wale wale niliokuwa nao Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamiana. Wana alama maalum, ukiweza kumuona tu mtaani unajua kabisa huyu ni nani. Kwa hiyo nilivyoweza kutambua mara moja hawa ni wale wale jamii ile ile ambayo niliweza kuiacha Dar es Salaam, nikaweza kuungana nao. Sasa nikiwa naendelea na shughuli zangu mjini Mwanza, siku ya siku tuliweza kupanga ratiba ya kwenda kupora mtaa fulani kwa wale wenyeji wa Mwanza, mtaa wa Ribet. Sasa mimi nilikuwa kwenye mtaa wa Lumumba, tumetokea mtaa wa Rwagasore. Sasa Rwagasore niko na rafiki zangu hawa wawili, tunaelekea mtaa wa Ribet, lakini tukaweza kukunja kwenye kona ya Kaluta ili tuweze kushika mtaa wa Lumumba. Sasa nilivyoshika mtaa wa Lumumba nikiwa na hawa rafiki zangu wawili tunaelekea mtaa wa Ribet ili tukaweza kufanya uhalifu. Ile ilikuwa ni jioni ya mwaka 1994 saa 11 na siku ya Ijumaa. Lakini nilivyofika wima wa jengo la Shinyanga Hoteli kwa wale wenyeji wa jiji la Mwanza, pale nilijikuta ghafla miguu yangu imeshikwa. Yaani mithili ya mtu ameweza kuishikilia miguu yangu. Siwezi sasa kumove kwenda mbele, ila nikijaribu kurudi nyuma inawezekana. Sasa baadaye rafiki zangu mmoja akasimama mkono wangu wa kulia na mmoja wa kushoto, ananiuliza, Steve, nini kimetokea hapo? Naambia kwa kweli hata mimi siwezi nikaelewa ni nini kinachoendelea.
Na kipindi hicho ulikuwa umeshafanya matukio mangapi Mwanza? Yani kulikuwa na muda gani, uzoefu gani, kwa muda gani umekaa Mwanza?
Hapo wakati huo nimeweza kukaa zaidi ya mwaka mmoja, matukio yaliyofanyika ni mengi.
Mengi yote yalikuwa ni ya uhalifu.
Yote ya uhalifu.
Na kabla hujaendelea, natamani uweze kuzungumzia kidogo. Ulizungumza swala la hii pepo kama pepo la utambuzi hili, dawa hiyo sijui ni kitu gani.
Naam.
Wewe hili ilikuwaje? Ina maana pepo lilitafuta, liliingia lenyewe, na ulikuwa unatambuaje na umefanya fanya matukio gani pengine hapo?
Okay. Ili pepo la utambuzi mimi sikuweza kwenda kwa mganga wala sikuweza kutumia dawa yoyote, ila wakati niko na wale rafiki zangu wa Dar es Salaam, Hiyo ni roho ambayo iliingia kwangu kwa nguvu kubwa na nilihisi imeingia. Yaani kuna kitu kimeingia ndani yangu. Ila sikuweza kwenda kwa mganga. Ila kitu kimeingia. Sasa kile kitu kilipoingia kiliweza kunipa uwezo mkubwa wa kuweza kujua maisha ya mtu. Na pia hata kama mtu anaweza kuongea, naweza kujua huyu mtu anavyoanza kuongea atamalizia wapi sentensi yake. Na hiyo sasa nimekuja kugundua sasa hivi baada ya kuja nimeokoka, nikajua hawa manabii wa uongo walio wengi sana wanatumiwa na hilo pepo, kwa sababu wanakuwa na uwezo wa kuweza kujua maisha ya mtu hata mtu hajaweza kumsimulia. Lakini ukiangalia maisha yao wanavyoweza kuishi ni tofauti kabisa na ile tamaduni za Kikristo zinavyoweza kutaka. Sasa hao wote ambao maisha yao yanakuwa ya kishetani, lakini ana uwezo wa kuweza kujua maisha ya mtu, anatumiwa na hilo pepo. Hiyo ndio nimekuja kujua sasa hivi. Na ile pepo linafanya kazi kama vile mithili ya mtu ambaye anatumiwa na karama za kupambanua roho. Kwa wale ambao wanaoweza kunifuatilia na kuweza kuelewa, wanaotumiwa na karama za kupambanua roho, anaweza kujua maisha ya mtu vizuri, yeye roho ya kinabii au kupambanua roho. Ndivyo hilo pepo linavyofanya kazi hivyo hivyo, hamna tofauti. Naam.
Kwa hiyo na wewe kuna watu ambao uliwahi kuwaibia kwa staili hiyo hiyo
Ya kabisa. Kwa sababu mtu hawezi jua kama niko pale mimi ni nani, kwa sababu mjini kama unavyojua, mjini watu ni wengi. Huwezi jua huyu yukoje na huyu yukoje. Lakini unavyoweza kukutana naye, kila mmoja mtu anaweza kafikiria yuko na time zake. Sasa unaweza kafika sehemu mtu anaweza kaporwa, alafu baadaye anajikuta hana pesa, haelewi pesa imepoteaje. Lile pepo ndio linasaidia kuweza kukupatia wewe uwezo wa kuweza kutoa pesa za mtu.
bila kumkaba wala nini.
Huwezi kumkaba, ila kuna maeneo ya kumkaba. Kwa mfano, umetambua labda huyu mtu ana pesa, lakini mazingira aliyonayo ni mazingira tatanishi. Sasa hiyo ngoja sasa niweze kuwarudisha watazamaji wangu pale Dar es Salaam, wale waliokutana na visanga kama hivyo. Unakuta mtu anatembea barabarani, lakini ghafla anavalishiwa kesi na mtu. Mambo kama haya kwa wale wa Dar es Salaam sasa naongea nao. Unaweza ukapata mtu anamsalimia mtu, akishamsalimia mtu alafu anamwambia oya, vipi umenisahau? Naambia kwani tumejuana wapi? Wewe umeniona wapi? Naambia wanatia mjanja sio? Wanataka kunigeuka wakati juzi ulinikopa. Kesi kama hizo watu wanavalishiwa kesi. Sasa nini pale kinachoendelea? Kinachoendelea, yule mtu anayemvalisha ile kesi ameona kwenye mfuko wake kuna nini kinachoendelea. Nadhani hapo unaweza ukapata picha.
Okay.
Ya.
Na mtu anashindwa kujitetea.
Anashindwa kujitetea. Sasa akijitetea pale, naambia anaweza akaletewa kesi pale, naambia nitakuitia mwizi. Naona? Nitakuitia mwizi. Kwa hiyo mtu anaogopa kama Dar es Salaam, akiitiwa mwizi, huyu jamaa kanitapeli, alafu ndio mwizi wangu. Anaweza akapigwa mawe, akachomwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anabaki pale stranded, haelewi cha kufanya. Sasa ile kesi aliyovalishwa ni kutokana na ile roho ile. Yule mtu ana lile jini linalompa mtu tafsiri, huyu mtu ni nani na ana shilingi ngapi. Kuna wengine hadi wanavuliwa viatu kabisa. Anaporwa kila kitu, lakini yuko pale. Na wale watu wanapita pale hawana namna kumsaidia. Wanasema tu hawa jamaa wanajuana.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kuna kesi nyingine pia ambapo unakuta tumewahi kuzisikia na wengi wametusimulia, na kuna watu najua wanasikiliza na kutazama hapa, yamkini wamewahi kukutana nazo.
Now.
Njiani tu wanakutana na mtu na ghafla anaanza kukuuliza maswali, na unajikuta unajibu kila kitu.
Yeah.
Anauliza wewe si ni fulani, unaishi wapi? Si pale, namba yako ya simu, naomba kadi yako ya benki ama password zako ni zipi? Unamtajia mpaka password, kila kitu, alafu anachukua kama ni password anachukua, anaenda kwa ajili ya kuchukua pesa benki ama kwenye simu.
Yeah.
Baada ya muda fulani ndo unakuja unashtuka, unasema nilikuwa nafanya nini?
Unarudi kwenye ufahamu. Yeah. Sasa lile pepo linakuwa na nguvu, lile linalomvaa mtu ambalo linampa tafsiri, linakuwa na uwezo wa kuweza kumvaa yule mtu.
Hii ikoje?
Na watu gani wanaoweza kuvalishwa kumvaa lile pepo? Ni wale watu ambao hawana nguvu za Mungu. Kwa hiyo kama hana nguvu za Mungu, yule mtu una uwezo wa kumvaa lile pepo, linamvaa kabisa.
Okay.
Na yule mtu anakuwa kama vile amepagawa, hajielewi.
Haelewi. Okay.
Alafu baadaye sasa anavyorudi kwenye ubinadamu, anakuta kila kitu hana. Na ile ya
Wengine mpaka nyumbani, kusikia hiyo kesi moja, mpaka nyumbani ameenda kuchukua vitu, ameelekezwa akachukue vitu, ameenda amechukua sijui simu, sijui TV, sijui redio, anabeba nyumbani kwake, anamletea huyu mwizi bila kuelewa.
Sasa zile sasa ni dawa. Kuna aina fulani lakini inaongozwa na ile pepo.
Okay.
Anapuliziwa yule mtu. Aishanuiziwa ile dawa kwa kuongozwa na kwa uongozi wa ile pepo. Huyo mtu ana uwezo wa kufanya kwa amri ya huyu. Ya. Sasa pale ni dawa inatumika. Na wale majambazi wengi wanatumia dawa. Wana dawa za aina nyingi. Wale magwiji ambao hawawezi kushikika wanakuwa na madawa.
Kwa matukio kama hayo na wewe umewahi kushiriki?
Yale matukio kama yale mimi sijawahi kushiriki sana, lakini mimi nilikuwa chini ya hao makufunzi. Wale sasa wanakuwa na vitu vingine tofauti. Kwa sababu ukikaa nao, kwa mfano kama Dar es Salaam, unaweza kukaa naye hivi, anakuambia kuna kitu kinaitwa, anasema ana machale. Sasa yale machale anakuambia yule pepo aliyoko ndani ya yule mtu, yule jambazi mkubwa sasa ana uwezo wa kusense mita kadhaa nini kinakuja. Anawajulisha ninyi wadogo wadogo. Anambia oya, kuna zari hapo. Tayari hapo kila mmoja anakuwa active anakimbia. Yeah. Sasa iye ni uongozi wale wakubwa.
Uongozi wa wakubwa, okay.
Yeah.
Afanyeje sasa mtu ili aepukane na kadhia kama hizo, wizi kama huo?
Kadhia kama hizi jinsi ya kuweza kuepukana, endapo kama mtu anakuwa ameokoka kikweli kweli, akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, alafu akawa mwadilifu mbele za Mungu, Mungu ana uwezo wa kuweza kumjulisha huyu mtu sio mzuri.
Okay.
Yeah. Au kuna wakati kuna namna nyingine ambayo inafanyika. Unaona kuna watu wanakaa mtaani kama ombaomba. Sio wote ombaomba. Sio wote ombaomba. Kuna watu wana dawa. Unaweza ukampa pesa yako, pesa ndogo, hata shilingi 200, lakini ukapoteza 100,000. Kwa sababu yule mtu amenuizwa na pepo. Sasa mtu akiwa ameokoka kikweli kweli, akapita sehemu kama hizi, Mungu anamjulisha huyu sio sahihi. Yeah.
Kwa hiyo na napata picha hapo na majibu kwamba kuokoka kwa kumaanisha ndio njia pekee.
Kabisa.
Sawa? Sasa mtazamaji na msikilizaji hapa inabidi afanye maamuzi.
Yeah.
Kama hujaokoka uokoke, kama hujamaanisha umaanishe, kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa vitu vingi vya ajabu.
Amen. Naam, naam.
Sawa mtumishi, hebu tuendelee sasa.
Naam.
Mwanza, unasema uko kwenye mitaa hiyo ya Lumumba hapo.
Ya Lumumba. Naam.
Kitu gani kilitokea hapo?
Kwenye mitaa ya Lumumba kitu kilichotokea, nikiwa na hawa rafiki zangu wawili, wima wa Shinyanga Hoteli, kwa wale wenyeji wa Mwanza, Shinyanga Hoteli iko mtaa wa Lumumba. Na nilivyofika wima wa lile jengo la Shinyanga Hoteli, kule juu kulikuwa na mahubiri yaliyokuwa yakiendelea. Haya mahubiri yalikuwa yanafanyika baina, aliyekuwa anaongoza yale mahubiri alikuwa ni Mtume Fernandes, yule wa Dar es Salaam, yuko pale Mbezi Jogoo ATN.
ATM
Yeah. Sasa yule alikuja miaka hiyo ya 94 mwezi wa 11, ilikuwa siku ya Ijumaa, mimi nilipoweza kukutana na nguvu za Mungu pale. Kwa hiyo alikuwa na semina za wachungaji kwa ajili ya kuweza kuwa empower, ili kuwatia moyo, kuwaimarisha, kwa sababu miaka ile wokovu haukuwa mwingi sana, na watu waliokuwa wameokoka sio wengi sana, na watu hawakuwa na makanisa, walikuwa wanasalia tu madarasani wale waliookoka, na walikuwa wanabezwa sana. Sasa wakati mahubiri kule yanaendelea, na mimi niko na rafiki zangu hapa chini nimeshikwa, baadaye yale mahubiri yanavyoendelea kule juu, hawa rafiki zangu wakaniambia, sasa tunafanyeje? Hatukuwa na wafumbuzi wote wawili, wote watatu, ya kama vile mtu amenishikilia miguu yangu.
umestaki, yani utoke.
Na baadaye Nikawaambia kitu kimoja, naambia jaribuni kutembea taratibu mkielekea mbele, alafu mkifika pale kwenye junction ya Ribet, kuna roundabout pale Ribet. Mkifika pale kwenye junction ya Ribet nisubirini hapo, nikifanikiwa kutoka hapa na wakimbilia. Sasa wakati wametembea kama mita 10 hivi kuelekea Ribet, sauti ikaja kwangu, kama vile ndugu msikilizaji na mtazamaji na hata mtumishi hapa tunavyosikilizana, ndivyo sauti ilivyokuja kwangu. Ikaniambia, nimekutafuta siku nyingi, lakini leo nataka uokoke, ingia kwenye ukumbi huu. Sasa hiyo sentesi ya wokovu kwangu mimi ilikuwa kama mkuki, ilikuwa sio rahisi.
Ilikuwa ni sauti ya aina gani?
Ni sauti ya mtu ananiita kwa jina langu, lakini ni mtu asiyeonekana. Yaani nilijaribu kugeuka, kuzunguka huku na kule, nijaribu kuona huyo mtu anayenijua kwa jina langu na anayeniamrisha mimi niingie kwenye ukumbi nikaokoke ni nani huyo? Kwa sababu hapo tayari sasa nina hasira, sitaki walokole. Hapo kama huyo mtu ningemuona, ningemtengenezea kesi nyingine, ingekuwa mbaya zaidi. Sasa wakati nilivyokuwa nikiangaza sana, kwa sababu nilikuwa najua kitu kimoja, mtu akishaweza kukutana na walokole anaharibu ule mfumo wa ile nguvu ya ndani, na hiyo ndio ilikuwa tahadhari kubwa, kwa sababu ile nguvu ya ile jini ambaye yuko ndani anayekusaidia wewe, akikutana na ile nguvu ya wokovu au ya walokole inapoteza uelekeo.
Ulikuwa unaochukia walokole kwa nini?
Kwa hiyo yule naye alikuwa sensitive sana. Yaani kama kuna mtu anakuambia habari za wokovu ndani unajisikia kama vile unachefuliwa fulani hivi. Unachefuliwa fulani. Sasa baada ya dakika si nyingi niliweza kupigwa kama mkuki kwenye moyo wangu. Baada ya kumlazimisha dakika kadhaa yule mtu, nilivyoweza kubishana, nilivyokataa, nikatamka kwa sauti kabisa, naambia sitaki mimi kuokoka na sikubali na siingii humo kwenye ukumbi. Na ule ukumbi kwa ghorofa ya 3 mimi nilikuwa sijawahi kuingia. Na nalazimishwa niingie kule. Baadaye kilikuja kitu kama msumari ulionichoma kwenye moyo wangu, maumivu makali ambayo sijawahi kuexperience yale maumivu. Na endapo kama Mungu angeamua kuokoa dunia nzima kwa dakika moja, wote wanaokoka.
Kwa hayo maumivu?
Jinsi nilivyoweza kuhisi haiwezi kaelezeka hiyo. Haiwezi, ndugu mtangazaji, huwezi kusimulia ile. Baadaye nilipiga kelele ya ile uchungu wa ile maumivu. Ndio nimekubali, kwa sauti kubwa, mithili ya mtu aliyepagawa amechanganyikiwa. Nilivyosema tu ile sauti ile kwa sauti kubwa, kitu ambacho cha ajabu kilichotokea pale, kama vile mtu amesimama nyuma yangu amenishika mkono wake, unaona mtu akikushika kwa nyuma, kanishika mkono wa huku na huku, alafu akanigeuza, kwa sababu ribet ni hivi, nikageuzwa kuelekea wima wa mlango wa ile jengo. Na ile jengo mimi nilikuwa sijawahi kuingia, ndio mlango wa kwanza. Kanikimbiza, yani kama vile mtu ananipush kwa nyuma, ananikimbiza kuelekea wima wa kule ambako ngazi zilipo. Baadaye nikapandishwa, yani ile mikono haijaniachia, ila mtu simuoni. Mimi ananipush na kwenda kwa kasi kubwa sana, nikaingia hadi kule juu. Pale mlangoni kulikuwa na mwanamke. Yule mwanamke ndio alikuwa anapokea wachungaji, kwa sababu ile ilikuwa ni semina ya wachungaji tu, sio raia wote. Akanikaribisha, ananiambia karibu sana mtumishi wa Mungu. Kwa mara ya kwanza nasikia neno nakaribishwa, karibu mtumishi wa Mungu. Sasa moyoni mwangu nikasema kama huyo mtu angejua mimi ni nani. Baadaye akanichukua akanipeleka mstari wa 3 kutoka kwa yule mhubiri, yule Muhindi Fernandes aliposimama anapohubiri. Na lile bango lililokuwepo kwenye madhabahu yao liliandikwa Kiingereza, catch the fire, shika moto. Sasa nikamsikiliza, nikamwangalia yule Muhindi, nikasema na huyu Muhindi ameokoka, na Wahindi wanaokoka. Baadaye akaniweka, akanikaribisha kwenye kiti. Nilivyokaa kwenye kiti kwa dakika 5 niliona maajabu sana. Kwa dakika 5 aliongea dhambi zangu zote yule Mhindi, na aliweza kuongea plani nilizo nazo zote, mithili kana kwamba tuko naye au nimemsimulia, alafu yeye sasa anasimulia wale wachungaji lile kanisa. Nilishangaa sana. Nikasema huyu Mhindi amewezaje kujua mambo yangu? Sasa nilivyokaa vizuri ili niweze kusikia vizuri, kwa bahati mbaya muda wa mahubiri ukawa umeisha. Akasema sasa tumefikia hapo, kwa hiyo naomba watu wote tuliomo ndani ya ukumbi huu tusimame, alafu tupange mstari twende sasa tukaweze kufanyiwa ordination, kwa sababu ilikuwa ni semina ya wachungaji wanafanyiwa ordination. Sasa yule shemasi au yule controller ambaye ndio aliyekuwa anawapanga watu kaniweka na mimi kwenye mstari. Mimi nitaka nichomoke pale niwakimbilie rafiki zangu. Kumbuka nimewambia wanisubiri kwenye junction ya Ribet. Nataka niwakimbilie wale rafiki zangu. Sasa kilichotokea wakanisurutisha. Baada ya kunisurutisha nikakubali, kwa sababu wachungaji walikuwa ni wengi, nikakaa kwenye mstari. Sasa kulikuwa na wale wanawake wawili wa Kiyahudi wanawaombea wale wachungaji, wanawafanyia ordination. Sasa wakiwawekea mikono, unaona wachungaji wanadondoka, wanarushwa na nguvu za Mungu hadi kule wanagaagaa. Sasa ilivyofika zamu yangu, wakaweka mikono, yule mwanamke wa Kiyahudi akaweka mikono juu yangu, alafu akaanza kuniombea na kunitabiria maneno mengi. Anaambia, mtumishi wa Mungu, utaweza kuhubiri kimataifa, wewe utalibeba jina la Mungu, utakuwa mhubiri mkubwa. Kaongea maneno mengi sana. Sasa yale maneno anavyoweza kuniambia, mimi ndani najiuliza, haya maneno yanatokea, yatatokeaje? Na mimi utumishi wapi na wapi, wakati mimi sio mtumishi, mimi ni na issue zangu zingine. Na hata sasa hivi hapa kuna jamaa tu aliyenikatisha ruti zangu, ile sijamuona huyo mtu aliyesababisha mimi niingie hapa. Bado na hasira naye yule jamaa aliyeweza kunichomoa pale barabarani na kuniingiza huko. Ni nani huyo? Sasa na huyu Mwarabu, Myahudi ananitabiria utakuwa mhubiri mkubwa. Sasa mimi nikatulia. Alivyoondoa mkono wake, kitu ambacho sitasahau maishani mwangu, nilihisi moto, huu moto wa jikoni huu tunaotumia. Unaona, unajua kama ulishawahi kukanyaga makaa ya moto, yale maumivu yake. Mimi nilihisi naunguzwa kuanzia juu kwenye utosi hadi kwenye miguu ndani, lakini naunguzwa. Ule moto mimi naunguzwa ndani, yaani naungua kabisa, ila sina stamina. Yaani nimeachana na yule mwanamke kuanzia hapa, nimetembea kama pale alipo mtumishi wa Mungu, tayari ndani yangu moto unawaka, moto unawaka. Nakaribia kwenye ngazi za kutokea nje, mimi nikaanza kuongea haya maneno ambayo ya Roho Mtakatifu hapo hapo
Kunena kwa lugha.
kabisa. Nikaanza kupiga kelele. Sasa nikashangaa kitu kilichonipata mimi, sikuelewa nini kinaendelea. Nikaona napaza sauti yangu kwa sauti kali sana, napiga kelele ba, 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 ba. Sasa sauti kali sana inatoka, lakini ule moto bado unaniunguza na ile sauti inatoka. Sasa baadaye nikafunika mdomo wangu. Sasa nikifunika mdomo wangu natetemeka mwili wote, lakini naongea kwa ndani. Sasa nilivyoweza kushuka zile ngazi, baadaye nikashika ile barabara naelekea kule kule rafiki zangu walikoelekea. Akili yangu ilibadilishwa. Sikufikiria tena kwenda Ribet, kufika pale kwenye ile junction. Kumbuka ni barabara hiyo hiyo na walikoelekea na mimi naelekea huko huko, lakini sikuweza kuwa na kumbukumbu tena kama nilikuwa na watu. Akili yangu imeshabadilishwa, nimekuwa kitu kingine kabisa. Hapo nimenyosha, nimevuka mtaa wa kwanza wa Nyerere Road, nimevuka mtaa wa pili wa Uhuru, nimevuka mtaa wa tatu Rufiji. Mimi nilikuwa nakaa Mbugani, ambako sasa hivi ndio wametengeneza soko kuu sasa hivi, ambapo ndio liko soko kuu. Nilikuwa nakaa kule. Sasa nikaenda kule. Nilipofika nyumbani napiga zile kelele. Ndugu yangu, kakangu alivyoniona, Akasema huyu jamaa labda amepata ile wanaita cerebral malaria, ile malaria inayekimbilia kwenye ubongo ya.
Panda kichwani.
Sasa walikuwa nafikiria nina cerebral malaria. Sasa baadaye mchungaji kwa bahati nzuri alikuwepo jirani maeneo hayo, na yule mchungaji alishanishuhudia mara kadhaa, lakini walinishindwa, walikuwa wananiogopa. Hadi baadaye wakasema huyu ameshindikana. Njia nzima nakuja na nena,
Kwa unaongeaje sasa hapo?
sielewi, nilikuwa napiga tu pa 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 hivyo,
Unaukumbuki unasema nini? Huwezi kujizuia
sikumbuki, siwezi kujizuia, mwili wote alafu nawaka moto, siwezi kujizuia. Yule mchungaji alivyoniona akasema hii sio malaria, hii sio malaria. Naambia ni nguvu ya Mungu ndani yake. Kanishika yule mchungaji, kaniingiza kwenye chumba chao. Alivyoniingiza kwenye chumba chao pale, nililazwa kwenye kona ya kile chumba chao masaa 48, siku mbili mimi naongea non stop. Sasa nilivyoweza kuamka ile siku ya tatu yake, so masaa 48 mimi nimelazwa pale naongea tu hiyo, siwezi kuamka, siwezi kukaa, siwezi, nimelala pale naongea hiyo lugha,
kula, kunywa.
siwezi kuamka mimi, siwezi chochote, nimelala pale napiga kelele naongea hiyo toka ile juzi. Sasa masaa 48 yalivyoisha ikakata, sikuongea tena. Ilivyokata ile ule usiku mimi nikaenda kulala kwenye kitanda changu. Sasa nilivyolala kwenye kitanda changu, jambo la ajabu lililojitokeza ambalo sijajua kama kuna wangapi duniani waliowahi kutokewa na hali kama hiyo. Usiku saa 9 amekuja mtu yuko na long robe, ile kanzu nyeupe ndefu, alafu ameshikilia mkononi mwake ile flip chart ile tunazofundishia kwenye semina zile, akazitundika kwenye ukuta wangu, alafu akaniamsha. Yule mtu alivyoniamsha, akaanza kuandika kwenye yale makaratasi yake vifungu vya Biblia kuanzia Genesis, ile Mwanzo. Kaandika maandishi vitabu hivi vya Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, anaandika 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 anaandika, alafu anaanza kunitafsiria mstari mmoja baada ya mwingine kwa kidole chake. Huu mstari una maana gani? Na ndani ya mstari huu kuna nini na nini? Kwa nini Mungu alisema hivi? Kwa hiyo ananitafsiria mstari mmoja baada ya mwingine. Alafu ikifika saa 10, kila siku alikuwa anakuja kwa saa moja. Ikifika saa 10 yule mtu anaondoka, anakunja ile flip chart yake, ananiaga, naambia bye, tutaonana kesho.
Mtu wa kawaida kabisa,
Mtu wa kawaida kabisa, ila ni mweupe.
mweupe kwa maana rangi,
Mweupe kama Mwarabu ya, kama Mwarabu hivi. Kama Mwarabu au mzungu. Ni handsome sana yule jamaa. Ni mrefu, alafu ana nguo nyeupe sana. Sasa ananifundisha, ananifundisha, baadaye ananiaga. Bye, tutaonana kesho. Anaondoka. Sasa sikuuliza kama ni nani, hata jina lake sikuwahi kuuliza.
hukuuliza.
Sasa niliona maajabu ondoka yake sasa. Akitaka kutoka, kwa sababu anavyokuja si mimi nimelala. Alafu akifika tu pale tayari mimi macho yangu yanafunguka namuona. Alafu ananiamsha nakaa. Ila akitaka kutoka, akisha kunja ile flip chart yake anayeyuka. Chap, ameshapotea. Akipotea mimi natengeneza shuka yangu, najiandaa vizuri nalala. Kwa sababu nilikaa pembeni ya kitanda. Nalala. Kesho tena atakuja. Kesho kutwa tena. Hiyo zoezi liliendelea kwa mwezi mzima. Alivyofika kitabu cha Ufunuo, alikuwa anafundisha maandiko ya muhimu. Alivyofika kitabu cha Ufunuo, baada ya pale akakoma. Hakuweza kurudi tena. Na badala yake akarudi kwa njia ya sauti. Alivyofika nikapata sauti inaniambia, inuka, nataka nikupeleke nikakuonyeshe mambo makubwa. Tukaondoka kwa uongozi wa ile sauti.
Kama ile iliyonitokea kule Shinyanga Hotel. Nataka nikakuonyesha mambo makubwa. Nikaondoka naye, tukaenda naye kwenye wale wenyeji wa jiji la Mwanza. Kuna mahala panaitwa Mabatini. Alafu kule alikokuwa anaishi Moses Kulola zamani, Mabatini. Sasa kule juu kuna milima ya mawe, alafu kuna mapango. Waombaji wengi sana walikuwa wanaenda kuomba kule. Kwa hiyo nilipelekwa kule, nikaingizwa moja ya pango mojawapo. Nikaingizwa mle. Na mimi nilikuwa sijawahi kukaa njaa hata siku moja, kwa sababu Wakatoliki hawafungagi kwa kuweza kuacha kula. Sasa nilivyoingizwa kwenye ile pango kule, nilikaa siku 3 mchana na usiku bila kula, bila kunywa. Ile jioni naambiwa nipige magoti kwenye mawe. Sasa nikipiga magoti ile jioni ikifika saa 1, nikipiga magoti, kama nimepiga magoti dakika 5, najikuta nahamishwa. Nachukuliwa kabisa, alafu napelekwa duniani kote, nazungushwa nchi mbalimbali. Na naletewa mji wote wa Mwanza, napitishwa kwa watumishi mbalimbali, kwa watu mbalimbali, wale wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Alafu baadaye nikaletewa alama kwa wale wanaomcha Mungu hapa kwenye utosi wao hapa. Kuna moto unawaka continuously, yani moto endelevu hapa unawaka moto kabisa. Ule moto unakuwa hivi hapa kwenye paji la uso hapa kwenye utosi hapa. Sasa naambiwa, unaona hawa ambao moto unawaka kwenye vichwa vyao, hao ndio wanaokwenda mbinguni, lakini hawa wote wasiokuwa na alama hii ya moto hawaendi mbinguni. Nikaoneshwa hapa Mwanza wachungaji wachache sana. Ambia, angalia haya makanisa, angalia hawa watumishi, lakini wanaokwenda mbinguni hawa peke yao hawa. Niliona maajabu sana, wachache mno, wachache sana.
Wachache wanaokwenda.
Na niletewa wachungaji wengi, lakini nilioonyeshwa wenye ile alama ya moto wachache mno. Hawa ndio wanakwenda mbinguni. Na pia nikaletewa rafiki yangu mmoja wapo. Rafiki yangu alikuwa rafiki yangu mpendwa sana. Tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi sana. Yeye alikuwa ni Muhaya wa Bukoba na ni mfanyabiashara. Alikuwa ni jirani yetu. Yule hakuwa na ile alama. Sasa na mimi sikuwa na ujuzi wowote. Naambia huyu anakwenda jehanamu pia, kwa sababu hana alama. Huyu ni rafiki yako, hana alama hii. Baadaye kitu cha ajabu, jambo la ajabu lililojitokeza, kwa sababu na mimi sikuwa na uzoefu, alikaa tu nilivyotoka kule kwenye mapango, kule pangoni, baada ya siku 3 nilivyorudi nyumbani, yule ndugu alikaa siku 3 peke yake akafa. Kwa sababu na nilionyeshwa huyu rafiki yako hana ile alama anakwenda jehanamu. Na alikaa tu siku 3 baada ya mimi kutoka kule mapangoni akafa yule ndugu. Sasa kama ningekuwa na uzoefu kama sasa hivi, ningeweza kumshuhudia habari za Yesu na hata ningeweza kumwombea. Yamkini hata kifo kingemwepuka au angekufa katika Bwana. Naam.
Na sababu ni nini hasa za hiyo alama? Wengine wana alama, wengine hamna. Ulipata kuhoji ama kufunuliwa kuhusu hiyo?
Naam. Naam. Sababu ya hizo alama, hao watu wanaokuwa na zile alama wana ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yao. Kama ule moto nilioambia, ule moto ulionichoma ule. Na hao watu wanao ule moto ndani yao, ndio unasababisha kichwani panawaka. Lakini wale wasiokuwa na ule moto ndani yao ndio hawana ile alama. Kwa hiyo hawa kama Wakristo wanaingia kanisani, wanakuwa kama church goer, waingia kanisani tu, lakini hawana impact yoyote kwa shetani. Naam.
Sasa haya, tuendelee.
Naam. Na baada ya hapo nilivyoweza kurudi nyumbani, hapo ndipo nilipoweza kukutana na vikwazo na vita kubwa. Kwa sababu sasa nilikuwa nikiweza kutembea, naweza kumuona sasa Mungu au mwanadamu kwa namna nyingine.
Kule mlimani kule unasema ulikaa siku ngapi?
Kule nilikaa siku 3.
Siku tatu.
Naam.
Ulikuwa unafanya nini siku zote tatu? Ilikuwa ni maombi,
Mimi nilikalishwa tu kule, naambiwa tu kuomba. Kifika omba, naambiwa.
na ulikuwa unajua kuomba sasa?
Nilikuwa sijui na nimefundishwa hapo. Kwa sababu nilikuwa Mkatoliki typical. Lakini maombi mimi nimefundishwa hapo. Na kuanzia hapo mimi siombi maombi ile mepesi, naomba maombi ya vita tu. Ndio Mungu alivyonifundisha.
Ulikuwa unalala huko huko.
Huko kwenye mawe hayo. Sina mtu, niko peke yangu. Na jambo moja nimelisahau kule niliweza kuonyeshwa katika ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 3, nilipewa hilo andiko pale. Nikiwa pale kwenye pango, usiku mmoja kulikuja na mwanga mkubwa sana. Ule mwanga mkubwa ukapiga chuma ile pango lote. Akasimama mbele yangu mtu.
Promover TV, a home of testimonies.
Recevez mes salutations, vous êtes en Zanzibar, vous êtes à Arusha, vous êtes à Dar es Salaam, vous êtes à Dodoma, partout où vous êtes en Tanzanie, je vous invite pour un programme très, très spécial.
Pokeeni salamu zangu walioko Zanzibar, Arusha, Dar es Salaam au Dodoma, mahali popote mlipo Tanzania.
Au ministère Nayoth Divine Christian Center, chez l'apôtre Matayo Nico.
Ninakualika kwenye semina au ibada la kipekee sana kwenye huduma ya Mtume Mathayo Niko Nayoth Divine Christian Center pa Arusha, Tanzania, kuanzia tariki 20 hadi tariki 31 Machi mwaka 2024.
Nous serons tellement bénis pour un programme spécial à partir du 20 jusqu'au 31 mars 2024. Location ou référence, Kambimbi ya Chiti Madukani, Arusha.
Ni hapo kwenye kambi ya Chupa Madukani, Arusha, Tanzania.
Nous serons bénis par un programme de gloire, un programme de puissance, un programme de surnaturel où nous allons aborder un thème très, très important.
Tutabarikiwa katika semina hiyo ya utukufu na ya madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, na tutaanza shuhuda au sehemu ya pili ya ushuhuda inayohusu paradiso na kuzimu pia.
Devinez quoi? Deuxième partie de paradis. Je vais aborder notre deuxième partie du paradis, y compris de l'enfer.
Utakuwa bila shaka ni muda mzuri sana wa utukufu.
Nous allons passer un moment de gloire. Je vous invite à prendre part à ce programme.
Ninawaalika tafadhalini sana katika ibada hilo na Bwana atawabariki.
Voilà l'affiche qui défile. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Pia watoto wangu wote au waumini wote wa Kanisa Takatifu la Mungu Sacre Chapelle de Dieu katika nchi ya Tanzania, ninawaalika kwenye semina hiyo.
Et aussi tous mes enfants, toute la communauté sacrée Chapelle de Dieu au niveau de la Tanzanie, je vous invite à assister à ce programme. Vous êtes des environnants, vous êtes des environs, vous êtes du quartier, vous êtes partout, partout où vous êtes de la Tanzanie, je vous invite.
Majirani, watu wote popote pale mlipo Tanzania, ninawaalika kwenye semina hii. Tutakuwa na muda wa utukufu sana tena sana, na madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, na pia tutakuwa na muda wa unabii na muda wa kutubu na pia hata muda wa ubatizo.
Nous allons passer un moment de puissance, un moment de délivrance, un moment de prophétie, un moment de repentance, un moment de baptême, un moment de la réconciliation de l'homme avec son Créateur.
Kutakuwa na muda ambao watu watamrudilia Mungu wao tena, na baraka za Mungu zitakuwa tele kwenu nyote.
Soyez abondamment bénis et vous tous mes enfants à la ministry, soyez connectés, nous serons bénis parce que ça sera en direct, ça sera un moment très, très puissant.
Na wanangu wote kwenye channel yangu ya Adam Ministry, iweni connected, sababu tutarusha ibada hilo live.
Que la gloire de Jésus-Christ de Nazareth vous bénisse abondamment. Prenez part, le rendez-vous est déjà signé, 20 au 31 septembre à Arusha.
Utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti uwabariki. Karibu sana ibadani, ni kuanzia tariki 20 hadi 31 Machi 2024 pale Arusha.
Ne manquez pas à ce programme béni. Les heures vous sont communiquées et tout défile sur notre bande d'écran. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Usichelewe tafadhali kwenye programu hii ya baraka nyingi sana.
Recevez mes salutations, vous êtes en Zanzibar, vous êtes à Arusha, vous êtes à Dar es Salaam, vous êtes à Dodoma, partout où vous êtes en Tanzanie, je vous invite pour un programme très, très spécial.
Na tayari kama mnavyoona saa zimewekwa kwenye mabango, kwa hiyo mtakuwa mkitazama kwenye mabango na kuona kile ambacho saa za ibada zitakavyokuwa. Nitapita hapo kwenye skrini yenu. Bwana wabariki. Amen.
Au ministère défile sur notre bande d'écran. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Promover TV, a home of testimonies.